Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu wassalatu wassalamu ala rasulil karimi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu katika dini, moja ya neema kubwa Mwenyezi Mungu alioupa ummati Muhammad ni kuwapata watu wenye kufikisha ujumbe. Na moja katika jambo muhimu sana katika zama zetu hizi ni kusikiliza. Ndio pale Mtume Muhammad wakati anazungumzia mabadiliko ya zama namna atakavyotokea, baada ya kutoa hutuba kubwa ambayo dharafat minhu aluyunu, macho yali lenga lenga machozi, sahaba walikuwa wanalia ndani ya msikiti, baadhi yao wakashindwa kuvumilia kwa hutuba ile, wakamkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia yale maneno, kaanna khutbataka khutbatul muwaddi'i ausina ya Rasulullah, mbona kana kwamba hutuba yako ni hutuba ya mwenye kuaga, tuomba utuhusie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Usia wake, moja usia wake alihusia kusikiliza na kutii. Baada ya kuhusia kumcha sana Mwenyezi Mungu, sema usikum bitaqwallah. Lakini la pili, wasam'i wataa, mambo matatu. Na kuhusieni sana sana mumche Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, kusikiliza, si kusikia, ni kusikiliza, pamoja na kwamba ni sam'i. Na kusikia ni tofauti na kusikiliza. Kusikia yawezekana ukayachia hapo hapo, lakini kusikiliza ni kusikia na kuyafanyia kazi. Mtume katuhusia tusikilize, wataa na kutii. Tena akahusia katika haya mambo ya kusikia na kutii, kusikiliza na kutii, umsikilize hata yule ambaye wamdharau, hata yule ambaye umuona hana maana, lakini usikilize na utii. Wasami wataa wa in ta'ammara alaykum abdun. Abdu mwenyewe awe na sifa gani? Ni ahbashiyu, nisba habashi, kwamba ajapokuwa atakuamrisheni mtumwa wa Kihabashi, akienda na wakati, kwamba wakati ule watu duni kuliko wote ni wale watumwa. Kwa hiyo hapa tuambiwa na Mtume maana yake katika usia wa Mtume Muhammad, ili tunyooke, ili twende sawa, ili tusimame katika toa vizuri na dunia iende vizuri, tushikamane na hayo mambo matatu: taqwa Allah. Na taqwa Allahi kumbe haitoshi, iwe na as-sam'i Wataa, kusikiliza na kutii. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashia, japokuwa mnaye aliyekuwa ndio kiongozi wenu au yule anayekuamrisheni ni mtumwa, msikilize kwa makini. Na wataalamu wa elimu hizi za kilimwengu wameazungumzia hata mambo mawili. Hii takwa hawezi kufika huko, ni mbali, lakini wakasema kwamba lack of obedience leads to bloodsheddings, kwamba kule kukosa kutii, kusikiliza na ukatii huwa kunapelekea umwagajikaji damu. Lakini nani wa kumsikiliza? Yule ambaye wa kumsikiliza haswa katika zama zetu ni yule ambaye anayekuelekeza kwa Mungu. Ndio maana Ibn Ataillah Asakandari akakataza akasema, la tusahibu man la yanhadhu haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, kwamba usifanye urafiki ujamaa na yule ambaye hali yake haikuamshi. Hali ni nini? Muonekano wake, tabia zake, mwenendo wake haukuamshi. Kukuamsha kwa ajili ya nini? Kukupeleka kwa Mungu. La tusahib man la yanhadhu haluhu, lakini wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala hakujulishi kwa Mungu maneno yake akisema hayakupeleki kwa Mungu. La tusahibu. Kwa neema Mwenyezi Mungu, moja ya neema alizotoa kwa ummati Muhammad
Salli wa sallim wa barik alayhi.
ni watu kuzungumza maneno ya kimungu, kwa sababu zama zetu hizi, ndugu zangu, haswa hizi zama za kiyama, sasa bila kuficha, sisi twaishi katika zama za kiyama. Si siku 15 au 16, 17 zinazokuja tutakuwa tunaangalia mwandamo wa mwezi. Lakini mwandamo wa mwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kauainisha kuwa ni moja katika dalili za kiyama, pale aliposema min iqtirabi saati infitahu lhilalu, miongoni mwa dalili za kiyama ni kuumuka mwezi. Mwezi ule utaumuka kuonekana ni mkubwa, lile umbile lake kuonekana kubwa. Akatafsiri huku mbele, ayura alhilalu lilailatihi, ni vile kuonekanwa mwezi wa usiku wake ule wa kwanza. Fayuqalu huwa ibnu lailatain, alafu kusemwe huu ni mwezi wa siku mbili. Jamani, si mmeuona wenyewe ulivyo, si mkubwa huu jamani, huu siku mbili hivi. Hatusemi hivyo? Basi Mtume kasema hivi, mnavyosema sio bure, kiyama. Sasa katika zama hizi ambazo, ndugu zangu, tuko katika zama za mwisho kabisa wa hii dunia, kwa yale aliyozungumza Mtume Muhammad, ambao bahati nzuri anadhihirika na lazima adhihirike, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mkweli katika hii dunia kuliko Mtume Muhammad, hakuna mbora wa kauli kuliko Mtume Muhammad. Kwa hiyo yeye kasema min iqtirabi saati intifaqul hilalu, miongoni mwa dalili za kiyama ni kuumuka mwezi, ule mwezi kuonekana ni mkubwa, kuonwa mwezi ule wa siku yake, na watu wakasema kwamba huu ni mwezi wa siku mbili huu. Yale maneno yale Ndio anaoishiria kwamba huyu ni wa siku mbili, huyu si wa leo bwana, wa siku mbili, siku mbili. Ni wa siku ile ile. Kilichofanya uende siku mbili ni zile nyakati alizozizungumza Mtume Muhammad kwamba kiama kitakapokaribia mwezi wa siku moja utaonekana kama mwezi wa siku mbili. Hizi ni moja ya mahitajio ya nyakati, kwamba ukiona mtu anayekufikishia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufahamu kwa neema iliyokuwa kubwa. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie, awahusie maswahaba kwamba taqwa Allah, kumcha Mungu. Pili, as-sam'i wa taa, kusikiliza na kutii, hata kama ataamrisha mtu duni. Akatoa sababu Mtume fa innahu, hakika mambo yalivyo, man yaish minkum, yule atakayeishi, man yaish ba'dakum, atakayeishi baada yenu, fasayara ikhtilafan kathira. Mmoja katika wanawazuoni alitafsiri ikhtilafa akasema mtaona mabadiliko mengi. Hayo mabadiliko ndio ikhtilafu, kupishana na sheria, kupishana na dini, kupishana na mwenendo wa kawaida wa wanadamu. Dunia itakuwa na mabadiliko makubwa mno. Lakini akatuhusia bahati nzuri, mkishaona mabadiliko, alaikum bisunnati, shikamaneni nani? Mwenendo wangu mimi. Sasa utashikamana vipi na mwenendo wa mtume mmoja kama humjui mtume? Na utamjuaje kama husikilizi? Utamjuaje kama husomi? Alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi, lakini wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mwenendo wa makhalifa wangu. Haya mabadiliko katika dunia, Mtume aliyosema kwamba atakayeishi baada yenu. Jamani, haya mabadiliko kila zama yamekuwa mabadiliko, mabadiliko mpaka sasa hivi dunia mabadiliko yake ni makubwa mno. Jana tu nilikuwa nawaambia watu fitina kubwa katika dunia ambayo sasa inakuja, ambapo hata ile BBC walivyokuwa wanatangaza jambo hilo, pia wenyewe walikuwa na hofu, watu walikuwa wanatoa maoni, lakini yale maoni ya hofu kubwa, binadamu kuja sasa kuwekewa chip ya taaluma katika ubongo wake, kuwekewa ubongo bandia. Yaani huu ubongo alioumba Mungu hautoshi, uwekewe ubongo bandia. Ukiwekewa ule ubongo bandia, nini kinachotokea? Ni kujua yale ambayo ulikuwa hujui. Yaani utaonekana sio kwamba unajua, lakini ni kwamba utaweza wewe kueleza masala makubwa ambayo huyajui hata kidogo, wewe mwenyewe mweupe. Lakini ukishawekewa chip, mambo makubwa unazungumza tu. Imepitishwa na Congress ya Amerika, jambo limepitishwa. Utaona kama ni maendeleo, lakini sisi Waislamu tunaona ni fitina kubwa. Lakini la pili tunaona ni yale aliyozungumza Mtume Muhammad,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
atakayeishi baada yangu mimi ataona nini? Mabadiliko makubwa sana katika huu ulimwengu. Moja ya mabadiliko ni hizo fitina, ndugu zangu. Sasa mniambieni katika upande wetu unaotuhusu na hiyo chip, maana haya mambo yanatokea ulimwenguni, lazima Waislamu tufikie mahala tuyajadili kwa upande wetu. Mimi nimetazama kwa upande wa kitutengenezea chipu za fiqhi. Mtu anaekewa, mtu hajasoma hata kidogo, Alafu awekewe chip ya fiqhi. Bila shaka atawekewa chip ya fiqhi, wafutu masala mbalimbali ya kisheria, wafutu masala mbalimbali ya kiilmu, wafutu masala mbalimbali. Bila shaka mwanzoni watahakikisha wakosei, lakini zitakazofuatia huko mbele na mbele. Lakini anaitengeneza ile chipu ni nani? Ni mtu ambaye wala sheria hajui. Hali itakuwaje? Mimi nilipoitazama shekhe nikaona hii pia ni moja katika zile maana za ile hadithi, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu minan nas walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama. Mwenyezi Mungu hataondosha hii ilmu kwa kuivua mara moja, kuing'oa mara moja, lakini ataondosha ilmu, kwa kufa wanawazuoni. Tena asema itafikia mahala kwamba watu watawafanya viongozi wao wa dini ni yule ambaye mtu ni wale ambao ni juhala, watu ambao hawajui chochote. Fayusalu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu, wataulizwa alafu watatoa fatwa za kiilmu bila ilmu, watapotea na watapoteza watu wengi. Sasa kumbe hizi na hii hadithi ni katika ashratu saa, ni katika dalili za kiyama. Manake huyo mwanawazuoni huyo feki wa kuwekewa chip, hii tukizungumza waweza ukaona jamani, mambo mengine tuzungumze, lakini haya nayo yatatokea kweli. Nikupe mfano. Unajua sasa hivi wakifufuka wazee wetu wale walikufa mwaka 90 tu hapo, wataona watu wote ni vichaa. Unajua kwa nini? Kila mtu ana kadude anazungumza, hey, uko wapi? Umefika? Sasa jamani, huyu sasa huyu kwa ni kitu ambacho hawajataraji kwamba kuna mtu atakuwa ameshika kadude kadogo hivi alafu azungumze na mtu. Akiuliza sasa alikufa mwaka 90, sasa bwana wewe mbona unasema mwenyewe? Sasa sisemi mwenyewe. Kuna mtu azungumza naye, yuko wapi? Yuko Marekani. Ndo anasema huyu jamaa mchizi kabisa wewe. Mswaleni mtu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni hivi hivi unavyoona kwamba hili linalozungumzwa kwamba halitowezekana, lakini hakika litawezekana. Likiwezekana, nafasi ya dini itakuwaje? Ni katika asharati saa, dalili za kiyama. Kwa wanapofika watu, mimi nilikuwa namunga mkono shekhe tu, wanapofika watu kama hivi kwa ajili ya kukuambia neno linalohusu Mungu, kuhusu Mungu na mtume wake, upiteje, upite salama katika hii dunia ngumu, ni neema kubwa sana. Wakati wa nyuma tukizungumza kwamba kuna kitu kinachoitwa homosexuality, kwamba mapenzi ya jinsia moja, haswa huku haswa, na ukizungumza sehemu za bara kule ilikuwa onekana kwamba jamani, watu wanazungumza tu, lakini ile haiwezi kutokea, kwamba mwanamume ifikie mahala aolewe na mwanamume mwenzake. Lakini maal asafi shadid, jambo hili linakaribia kuwa kawaida. Man yaish minkum,
Fasayara ikhtilafan.
ni man yaish minkum, atakayeishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, taona mabadiliko mengi katika huu ulimwengu. La kuzingatia, alaikum bisunnati, nyinyi haliyo ikitokea, Mtume anasema solution. Maanake utauliza sasa tutaishije? Mtume kashasema hali hizo, mabadiliko hayo yote ya dunia yakitokea, Alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa watukufu. Kule msisitizo wake anasemaje? Adhu alaiha binawajidh, kwamba mume kwa meno ya chonge, kwamba haya meno ambayo nakamata sana, huo mwenendo wangu mukamate kuliko chochote. Maana yake ni kwamba katika wakati huo mgumu, kitu kitakachosalimisha familia nyingi, kitu kitakachosalimisha misikiti na heshima zake, kitu kitakachosalimisha kadha wa kadha ni mwenendo tu wa Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Moja ya mambo ambayo alikuwa ambayo na ikhtilafu kubwa, mabadiliko makubwa, ni watu pia kugombana misikitini. Yaani ndani ya msikiti mtu anagombania dunia. Msikitini ndani, lakini mtu anagombana na mtu kutafuta dunia. Mimi siku zote najiuliza, hii ugomvi wa misikiti huu ni watu kwamba wanagombania thawabu, kwamba mwenzake anamzidi? Maana kazi ya msikiti ni hiyo, kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kiwanda cha kupatikania radhi za Allah Subhanahu. Mbia msikitini watu wanachogombaniana wakati mwingine ni hizi hizi hela za sadaka tu. Ha? Hizi si watu wakigombaniana huko sokoni, si ndio kunauzwa na kununua? Hapa si ibada tu. Lakini alaikum bisunnati, shikamana na nani? Na mwenendo wangu. Miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad ni as-sam'u wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Miongoni mwa mwenendo wa Mtume Muhammad ni kusikiliza mabwana na kutii. Ikiwa watu watakuwa ni wasikivu na wakatii, manake hapo Mtume anachotutaka kwamba lazima kila watu wawe na kiongozi wao, murshid. Ndivyo sivyo? Murshid, watu wawe na amiri wao. Idha kuntum thalatha falyu'ammir ahadukum, mkiwa watatu awe amiri mmoja wenu, awe kiongozi mmoja wenu. Lakini kuwe na asamu wa toa. Sasa.